Utangulizi. Mafunzo ya ulinzi na usalama kwa umma yalianzishwa kwa kusudi la kumtayarisha kijana mwananchi mzalendo kuwa katika utayari na utimamu wa ulinzi wa taifa, yani National Defense Act nambari 24 ya mwaka 1966. Madhumuni ya mafunzo haya ni kuwaandaa wananchi wazalendo kuwa tayari katika kushiriki kikamilifu katika suala zima la ulinzi na usalama wa taifa letu. Ni matumaini yetu kuwa mafunzo haya yamewajengea uwezo wa kushiriki bila woga wala kubabaika vijana wetu katika kulinda jamii na mali zao, kusaidia katika maafa mfano majanga ya moto, kupambana na wizi wa namna yoyote ile, kusaidia wilaya yetu kwenye shughuli mbalimbali kama watakavyoelekezwa, na kushiriki katika vita sambamba na jeshi kuu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Eustaki Emmanuel Awe, ni mwakilishi wa SUMA JKT kanda ya Kaskazini Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa nilipo nimeagizwa na mkurugenzi wa SUMA JKT, tuna uhitaji wa vijana. Hapa nilipo na uhitaji wa vijana 60. Vijana hao 60 wa Jeshi la Akiba wanaanza kazi tarehe 15 mwezi wa 11.
Ndio maana nawaambia wazazi mpeleke vijana huko, ukiacha bado ukakamavu kama nilivyomuonyesha huyu hapa. Kingine ambacho wanafundishwa uaminifu. Au si ndivyo? Wanafundishwa nini? Uaminifu. Miongoni mwa vitu tumekosa duniani sasa hivi ni uaminifu jamani. Hivi hamuoni saa nyingine watoto wengine wanapiga wazazi wao kwa wanawaibia hela wanafanyaje? Hamuoni kwenye vyombo vya habari? Hamjaona karibuni hapo unaambiwa mama kauawa, eti kauawa na mtoto wake. Hamkuona yule dada wa Moshi ambaye alitumiwa kushiriki kumuua mama yake ili tuachukue mali? Hamkuona yule kijana wa Njiro, kijana mdogo mdogo kabisa kaua mama yake ili tuachukue nini? Kwa sababu wamekosa uaminifu. Hapo wanafundishwa uaminifu. Nyinyi mmekula kiapo. Tunaomba mtunze na kuzingatia viapo vyenu. Amesema Shaya hapa, akasema ukishakula kiapo, ukishakuwa ni sehemu ya jeshi kwenye nchi. Ukiambiwa, ndio maana wakiambiwa mbele tembea, wao ulizaji mpaka wapi? Kazi ni kufanyaje? Ukiambiwa nyuma geuka, wao haulizi kuna nini? Kazi ni kufanyaje? Ni kugeuka. Kwa tunzeni viapo vyenu. Kwa kumalizia, lele la kusisitiza wazazi kutokudharau mafunzo kama haya. Unajua jamani, hata kumjengea mtoto kakamavu ni faida, au sivyo? Hivi hamjaona alivyokuwa anapita hapa, nana kufurahia kuona ile? Maana kufurahia yule binti alivyokuwa anaongoza kwa ile nani ya mwisho, ile gadi ya mwisho hapa. Hawa mkuona jamani? Awi! Mmekuwa jeshi kamili, awi! Asanteni sana. Sasa ni rasmi, mmehitimu. Hongereni sana. Hongereni nyote.